Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania, Mheshimiwa Seif Suleiman Rashid, amewataka waajiri nchini kuendelea kusisitiza sera ya kuwakinga wafanyakazi na masuala yahusuyo ukimwi na malaria ili kuokoa nguvu kubwa inayopotezwa na makampuni kutokana na mahudhurio hafifu ya wafanyakazi makazini. Dr. Seif ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua kikao cha kufungua kinywa cha wadau wa sekta binafsi na umma wa mahusiano ili kujadili masuala ya ugonjwa wa malaria nchini.
Tunaposema hivi, maanake unazungumzia uwepo wa vimelea vile vya virusi miongoni mwa jamii katika wakati fulani. Na tukisema sasa, tunasema hii sasa tumeifanyaje, bado tuna wajibu wa kufanya. Ugonjwa kama ukimwi ni ugonjwa ambao ukisha ukiugua unabaki na ugonjwa kwa muda mrefu, yani kwa miaka yote, kwa sababu bado hatujawa na tiba, na kwa hiyo huwezi kuondoka ndani ya kundi la wenye maambukizi. Kwa hiyo ndio changamoto tuliyokuwa nayo. Ugonjwa wa malaria ni tofauti. Ugonjwa wa malaria ukiugua, tunasema prevalence imepungua, yani uwepo wa vimelea katika kundi kwa wakati fulani vimepungua kutoka 18% mpaka 9%. Tofauti yake ni kwamba hii 9% ni kubwa kuliko ile 5%, lakini 9% hii inaweza ikapotea katika muda mfupi sana kwa sababu malaria inatibika.
Kwa upande wao, mabalozi wa malaria na ukimwi nchini wameziomba makampuni kuwa na sera madhubuti ya ukimwi na malaria makazini ili kuwa na makampuni yenye wafanyakazi wenye afya kwa maendeleo ya mashirika na makampuni.
Athari kubwa za malaria ni nini? Ni uchumi, pamoja na kwamba inaua watu, lakini kubwa zaidi kwa makampuni ni uchumi. Ile watu kutoku kwenda kazini, watu wakati mwingine wanachelewa kwa sababu mpika hospitali, gharama za matibabu zile ndizo ambazo hasa zinaathiri makampuni. Kwa hiyo mpango huu umekuwa mzuri kwa sababu wazungu wanaita win-win, kwamba kampuni inafaidika kwa kuwatibu wafanyakazi wao wenyewe, kwa kuelimisha wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo ni mpango mzuri sana na unasaidia sana sana sana. Kwa hiyo kusema kweli, kama balozi wa malaria, ningependa tu kuhamasisha kwamba makampuni mengi zaidi yaingie.
Ukimwi, ili mradi unaendelea kufanya, mtu unafanya shughuli mahali ambapo pana ukimwi au pana matokeo yanayotokana na ukimwi, ni lazima na wenyewe uwe sehemu ya biashara yako. Sheria inamtaka kila mwajiri kuwa na sera ya inayosimamia virusi vya ukimwi na ukimwi mahala pa kazi.
Tuendelee na Kurasa. Ikiwa ni wiki moja kupita tangu semina ya viongozi wa jiji la Dar es Salaam kuhusu masuala ya rushwa kufanyika, viongozi hao wameendelea kulalamikia vitendo vya rushwa ambavyo havionekani kukemewa kwa vitendo. Wakiongea na Kurasa, madiwani wa jiji la Dar es Salaam wametaka ngazi za juu ikiwemo vyombo vya sheria kuonyesha urahisi wa kudhibiti na kukemea vikali rushwa inayoonekana kukithiri kila kukicha.
Wanasemina karibu wote wamekubaliana kwamba lazima hatua za kimatendo zichukuliwe zaidi kuliko hizi hatua za kimaandishi tu. Yani tunalizungumza vizuri sana na tunachukia rushwa sana kwa maneno, lakini kwa vitendo bado hatujaonekana kama tunafanya vizuri. Manake rushwa kusema unaweza kuwa ni chanzo kimoja ni vigumu sana. Kwanza jamii yenyewe pia inahamasisha rushwa kwa sababu inajaribu kushangilia watu ambao wanapata mafanikio kupitia rushwa, hawawachukii. Wangekuwa wanawachukia na wala rushwa wangepungua. Lakini pia maslahi madogo, lakini na matatizo mengi ya upatikanaji, shida za watu pia zinasababisha rushwa, kwa sababu mtu anakuwa na shida na lazima jambo lake lifanyike, anakwenda mahali anakuta kuna vikwazo, sasa anajaribu kuviruka kwa kutumia rushwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam wametakiwa kuondoa hofu kuhusu kutorudi katika soko mara baada ya matengenezo makubwa ya soko hilo yatakayofanyika kwa miezi 6. Hayo yameelezwa na diwani wa kata hiyo Silence Kalinga wakati akiongea na Kurasa juu ya kuwatambua wafanyabiashara wa soko hilo kabla na mara baada ya matengenezo ya soko hilo.
Maana ya kuwapa vitambulisho ni kwamba wasidhulumike hiyo haki yao ya kutokuwepo pale, na ndio maana sisi tukafanya huo utaratibu kwamba watambulike kwamba wenyewe wako pale, na hiyo kitambulisho ndio itakayomsaidia yeye kututhibitishia sisi kwamba yeye alikuwepo pale anafanya biashara.
Na huu mradi ni hai na hautafanya hivyo kama wewe unavyoweza kuzungumza kwamba tayari manispaa imekwisha kuwa tayari na hizo hela, imekwisha changia kupitia uwakilishi wangu, imekwisha changia hiyo bilioni 1.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.